Shemeji yangu. Asante. Naona unapitia pitia kidogo. Ni kitabu cha imani? Hadithi. Hivyo vitu ukiviacha na vyenyewe vinakuacha hivyo. Kwa hiyo ukipitia pitia kama hivyo inakuwa ni heri zaidi. Musa yupo?
Hapana. Musa akatoka.
Huseni?
Huseni ndio toka alivyotoka asubuhi hajarudi tena.
Oh. Basi sawa. Samani. Nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo. Nilikuwa najaribu kutafuta muda lakini ikawa inashindikana kwa upande wangu. Sasa ni heri nafasi niliyoipata nikazungumza kile ambacho mimi nilitaka kuzungumza juu yako.
Sawa, nakusikiliza.
Kiukweli kabisa kwamba mimi napata sababu sana shemeji ninapokuona.
Nakusikiliza shemeji. Hata ongea tu.
Kiukweli kabisa kwanza nililiki kusema Musa amepata mke mwema. Na kama ningeipata mimi nafasi hii basi ingekuwa njema zaidi kuliko hii ambayo Musa ameipata kwako. Inamaanisha kwamba shida yangu moyo umeshindwa kuvumilia juu yako. Kwa hiyo nikaona hii nafasi niifikishe kwako. Japo nafasi ya kutengeneza mahusiano tu baina yangu na yako. Hichi ndicho kitu kikubwa kinachoumiza moyo wangu.
Hivi shemeji, unachokiongea unakielewa kweli?
Hivi unajua mimi nani kwako?
Nafahamu kabisa kwamba wewe ni shemeji yangu.
Sasa kama unafahamu kitu gani hicho unachoniambia mimi?
Kwani kuna ubaya?
Wewe si kama mkwe wangu wewe.
Kama, lakini si mkwe wako. Hata ingetokezea leo Musa amefariki, bado mimi ndo mlisini wa wewe.
Lakini Musa yu hai.
Ni sawa, lakini kifo kimeumbwa na kifo hakiepukiki.
Kwa nini usijisemee wewe katika kufa? Kwa nini unamnenea mwenzie kufa? Na maana wewe hautakufa milele.
Basi tuiache habari ya kufa. Tusizungumzie kufa, turudi kwenye mazungumzo yetu.
Nisikilize shemeji. Ukae ukijua mimi humu ndani ni nani. Mimi ni mke wa mdogo wako na nitabaki kuwa mke wa mdogo wako. Ninampenda sana mume wangu kuliko unavyodhani wewe. Afu pia huku nimekuja kwa ajili yake na sikuja kwa ajili ya kuisambaratisha hii familia. Endapo utaendelea kuongea upumbavu wako unaoniambia mimi, endapo ukiendelea nao, nitamwambia mdogo wako.
I love you, Shem.
Mimi sitaki uniite Shem bwana. Jina gani?
Okay, basi I love you. Unajua nakupenda sana.
Mimi pia.
Yaani natamani hata ingekuwa mimi kabla ya kaka. Yaani hizo lanzo zipata. Natamani ningezipanda kabla ya hapa.
Kweli?
Sana.
Lakini nikwambie kitu. Bado hujachelewa. Kwa sababu Hajafikia viwango vyako hata kidogo yani.
Kwanza kuna mimi
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Astaghfirullah. Kwa hiyo sasa tunataka tuishi kama wanyama humu ndani. Pita, toka, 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 toka. Pita hapa. Hussein. Kwa ushafanya kote uko nje ushenzi wako. Ushafanya, umeamua kumalizia ndani. Ifikia wakati sasa tuishi sisi kama wanyama humu ndani, si ndio hivyo? Unaenda wapi Hussein? Umeharibikiwa na nini wewe? Yaani laiti kama ungekuwa labda kwenye dini nyingine huko ningesema hapa. Wewe ni mtoto wa Kiislamu kabisa. Kwa umefanya nje, umeona sasa uje kuchukua hadi mashemeji zako, tukao humu ndani tunawindana. Toka hapa. Toka, toka, toka nje, toka. Toka bwana, usitie nagisi hapo. Mwana haramu.
Salamu alaikum shemeji.
Wa alaikum salam.
Samahani, naomba tuzungumze. Shemeji, mimi nilikuwa naomba tuzungumzie kuhusu lile swala uliloliona. Shemeji, naomba unistiri. Mimi sikutegemea kufanya kitu kama kile. Na sitaki kabisa hili jambo alijue mume wangu. Utaniweka mimi kwenye wakati mgumu. Na kuahidi shemeji, sitorudia tena. Unajua shemeji, sisi binadamu na kila binadamu ameumbiwa mapungufu, na hili pia ni sehemu mojawapo ya mapungufu kwangu mimi. Tafadhali shemeji, naomba unistiri katika hili. Yaani najuta mimi nilichokifanya. Mimi nampenda mume wangu. Shemeji.
Shemeji.
Nabe shemeji. Safi.
Musa yupo?
Hapana, yupo.
Huseni?
Mimi sikumwona toka asubuhi leo.
Kwa leo umekuwa mlinzi wa nyumba peke yako leo.
Unamaanisha nini?
Ah. Poa, tuachane na hayo. Vipi kuhusu ule mpango wetu?
Mpango gani mimi nawe?
Mimi tumezungumza nini juzi?
Nilishakwambia endapo utaendelea kuongea ujinga ujinga wako, nitakuja kumwambia mdogo wako.
Kwa hiyo hutaki?
Ndiyo, sitaki.
Aha. Rudi hapo. Unaenda wapi sasa?
Shemeji, niache.
Tulia wewe, shemeji ni shemeji yako nani?
Nishakwambia niache, sitaki.
Wewe. Shemeji yako nani? Hebu tulia wewe.